Kwa jina naitwa Robert William Lukaija, ni afisa mtendaji wa kijiji. Katika juhudi zetu za kuendeleza na ujenzi wetu wa zahanati kijiji cha Mnindi.
Kijiji gani hiki?
Katika kuendelea na juhudi zetu za ujenzi wa zahanati, tunawashukuru wadau mbalimbali waliotusaidia katika kuendeleza kijiji hiki. Tunamshukuru Mheshimiwa Diwani, ametusaidia mifuko 50 ya simenti, katusaidia kujenga ofisi yetu ya kijiji, katusaidia kuchimba bwawa letu la maji kwa kutupa generator KV5, lakini pia akatusaidia kutupa bati 96 kama unavyoziona hizi. Hizo zote ni juhudi zake za kuendelea na ujenzi wetu wa zahanati. Lakini pia bila kuwasahau wadau wengine, mwenyekiti wa chama pale kata ametusaidia, wakina Kimui, wote hao ni kuona ujenzi wetu wa zahanati unafanikiwa.
Mbali ya bati na mifuko ya saruji ambao wamesema, je, Mheshimiwa Diwani, nini zaidi ambayo labda amechangia katika kijiji chenu?
Kama nilivyosema, bado wanaendelea kuhimiza. Juzi alikuwa hapa akaendelea kuhimiza kwamba nitarudi tena mtakapokuwa mnasogea na mimi niko na nyie bega kwa bega. Lakini kama nilivyosema kwanza vile vile kwamba alituchangia kuhusu ujenzi wa uchimbaji wa bwawa, akatupa generator letu ile la kusukumia maji KV5. Vile vile nikasema kwamba ametusaidia kujenga ofisi yetu ya kijiji ambayo tunataka iwe ofisi ya kisasa katika vijiji vyote vya Vigwaza. Na bado vile vile juzi katuambia kwamba kila mnapoelekea hatua hatua kwa hatua mnikumbushie, jaribu kunikumbushia na mimi niko na nyie bega kwa bega tuweze kuhakikisha zahanati yetu inaisha haraka.
Ukiwa mtendaji wa kijiji, labda juhudi za Mheshimiwa Diwani wenu unawaambia nini wananchi?
Tumuunge mkono kwa sababu ukiangalia huko Vigwaza amejitoa, Chamakweza amejitoa, ana mpango wa kutembea vijiji vyote hivi vya kata yetu ya Vigwaza na nje ya Vigwaza. Ni mtu mzuri, anajitoa sana. Kwa hiyo nawasihi wananchi waendelee kumpokea kila sehemu anapoenda, wamuunge mkono, anaweza akatusaidia zaidi. Vigwaza wote.